Wapangaji sisi Waswahili maisha yetu ya Kiswahili.
Mombasa Dar es Salaam eh? Kuna Mombasa Kenya pia.
Dar es Salaam hiyo.
Mombasa Ukonga magereza.
Aya, Ukonga hiyo Unaambia sisi Waswahili bwana, maisha yetu kipindi hiki cha Ramadhani lazima tutoe iftari nje tule pamoja. Sasa bidada bwana, siku akipika kile chakula kizuri ama kile bimdachi mpangaji mwenzao.
Bimdachi.
Wakipika ndizi tamu mama ndani na mume, nafuturu na mume wangu, mume wangu atachelewa. Mama akiletea ndugu zake mikate ya kumimina visambusa na wapemba wenzie, jamani leo mume wangu atachelewa, tafuturu na mume. Sasa watu wamechoka bibi. Ukipika ndondo unalitoa nje.
Na muogo.
Lakini vyengine ndani hatutaki, tumechoka. Sasa wapangaji wakakaa huu mwaka wa pili, maana wapangaji tunajua wanadoboa, tunamsubiri Ramadhani hii, tunataka tumuone huyo Bi Latifa.
Eh. Hii watu wamempa mwaka mzima.
Ala, nataka tumuone mwaka huu atarudia. Basi unaamba kinawashwa kigesi ndani.
Na hii yote Samia na Matalki kwa sisi watu wa kule Uswahilini. Mnapokaa nyumba kuanzia nyumba 4, vyumba 5 mpaka vyumba 6. Sawa eh?
Ndio.
Mnapokaa ile nyumba ambayo mkusanyiko wa watu mnakuwa zaidi ya 6 7. Lazima muda wa kufutari watu wote mtateka mikeka nje, sawa?
Kabisa.
Ndiyo, ndiyo. Na mna share zile futari eh.
Kila mmoja anatoa alichokipika.
Ndiyo.
Sasa yeye huyu bibi Chapinecho, yeye tena vikifika vile muda tena kwa maandazi kama vitu vya nyama nyama, havileti nje. Anakwambia siku anafuturu mume wake wapi? Ndani.
Ana asili ya Upemba.
Akileta tena mitambi ya kupima tena. Unaona vizuri mitambi inaondoka kwa kigunia. Ndio anaileta nje tena mpate kukoa vizuri.
Sasa unaambia kuna siku mwaitwa mkate wa kumimina.
Eh?
Wapemba wenzetu mleta mkate wa kumimina, vihorohoro. Si unajua tuna Wapemba kwa vitu vya kula, vibibi.
Vibibi.
Unaamba kavichecheza ndani cha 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 kaviweka ba. Bibi, tushatandika mikeka vipi? Ambiwa hata mangu kanaambia kuna wageni atakuja nao, kwa siwezi mimi kufuturu bila mume wangu.
Bibi mchoyo.
Sasa sikiliza, ngoja nikwambia kitu Mama Tariki.
Bibi mchoyo.
Kuna muda naweza nikamuelewa huyo Mpemba. Unajua katika futari za kuchangia kuna shida moja. Mimi mwenyewe nishie kukaa, unaona kwenye nyumba hiyo wakati wa makuzi yetu tulishie kukaa kwenye nyumba hiyo. Unakuta nyumba ya vyumba 6 au 8 wote mnashare futari.
Wewe unataka kusema nini?
Ngoja kwambie.
Unaona kutukela wewe.
Unakuta mtu analeta miftari yake labda ya kuungaunga tu, analeta futari hata sukari haina, analeta kwenye za kushare. Lakini kwenye kula yeye anaenda kudilina za wenzie, watu wamemshtukia.
Sasa watu wamechoka. Kama wewe unavyoleta ndondo linavyokuja pale, kama unavyoleta magimbi yanavyokuja, na siku ukipika vitu vizuri toa tule
Nilete na nyama? Hapana.
Mbona utoi nje?
pamoja. Mbona vya wenzako unakula?
Hiyo hata mimi sitoi. Hiyo
Alafu ndio imefikia hatua huyu ni mchoyo.
Mchoyo, mchoyo sana.
Bimdachi mchoyo.
sio mchoyo. Unaambiwa kila kitu kiendane na uhalisia. Siwezi mimi nikapika futari ya shilingi 30,000, wewe umepika futari yako ya shilingi 2,000, eti mimi nitoe nje tuchange.
Sasa wewe mbabaifu, mbona vya wenzako unakula?
Tunachanga vipi?
Vya wenzako shingo nturu turu, vyangu mimi
Tuache sie.
Futari ya 2,000 kwa 30,000?
girita tu, girita tu. Hakuna kitu kama hicho.
Hapana, hapana kitu kama hicho.
Mwenye ila tumekupa ili jisikilize vizuri.
Mwenye ila ubebeki babu.
Jisonge ndio jisikilize mwenye ila.
Sikubali mimi.
Raha za Uswahilini.